Taarifa kutokea nchini Urusi. Takriban watu 200,000 kupoteza ajira kutokana na vikwazo vilivyowekewa na mataifa mbalimbali ya magharibi dhidi ya Urusi. Meya wa jiji la Moscow, Sergei Sobyanin, amesema takriban wafanyakazi 200,000 wa kampuni za kigeni wapo hatarini kupoteza ajira zao kutokana na vikwazo ilivyowekewa kufuatia uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Sobyanin amesema wiki iliyopita mamlaka iliidhinisha mpango wa dola milioni 41 kusaidia ajira katika mji huo mkuu wa Russia, ambapo mpango huo unalenga wafanyakazi wa kampuni za kigeni ambazo zimesimamisha shughuli kwa muda au kuamua kuondoka. Kampuni kadhaa hususan za magharibi zimetangaza kusimamisha shughuli au kuondoka baada ya Rais Vladimir Putin kutuma wanajeshi wake Ukraine mnamo Februari 24, 2022. Hizo ndizo taarifa zilizotufikia leo hii ndani ya NiaMedia. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia kwa ajili ya kuweza kupata habari zote za kisiasa, kiuchumi, kijamii na za kimichezo. Vilevile usahau kwenda kutufuatilia katika peji zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter, andika NiaMedia kwa ajili ya kuweza kupata habari zote. Na kusogezea taarifa zote ni mimi mwanahabari wako wa NiaMedia, Mustafa Kaoneka.